Mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Madeni Kipande mwenye umri wa miaka 66 amesomewa mashtaka matatu ikiwemo kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 4.2 akiwa amelazwa katika taasisi ya tiba mifupa MOI, hospitali ya taifa Muhimbili. Kipande amesomewa mashtaka yake akiwa kitandani baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo katika hospitali hiyo baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhamia hospitalini hapo. Kipande amesomewa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Ramadhan Rugemalira. Wakili wa serikali Timotheo Mmari amedai ya kwamba mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka matatu ya uhujumu uchumi ambayo ni kula njama, kutumia madaraka vibaya na kuisababishia hasara mamlaka hiyo. Mbali na Kipande, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ambao walisomewa mashtaka yao Juni 30 ya mwaka 2022 ni Peter Gawile mwenye umri wa miaka 58, ofisa rasilimali watu wa TPA, Kasmil Lujegi mwenye umri wa miaka 65, mwenyekiti wa bodi ya manunuzi wa TPA, Mashaka Kisanta mwenye umri wa miaka 59, mkurugenzi wa idara ya manunuzi, Kiliani Chale, kaimu mkurugenzi idara ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Wakili Mmari amedai ya kwamba katika shtaka la kwanza kuwa kati ya Oktoba mosi ya mwaka 2014 hadi Oktoba mosi ya mwaka 2020 jijini Dar es Salaam, washtakiwa wanadaiwa kula njama na kusababishia TPA hasara. Amedai ya kwamba kati ya Januari mosi 2015 hadi Februari 17 ya mwaka 2015 washtakiwa wakiwa maofisa wa TPA walitumia madaraka vibaya kwa kutangaza zabuni kwa nia ya kujipatia dola za Kimarekani milioni 1,800,000. Inadaiwa kwamba katika shtaka la pili kuwa kati ya Oktoba mosi 2014 na Oktoba mosi 2020 maeneo ya TPA na maeneo mengine ya Dar es Salaam washtakiwa kwa makusudi walitangaza zabuni ya Enterprises Planning Resource bila kupata kibali cha bodi ya zabuni ya TPA. Amedai uamuzi huo haukufuata kanuni za zabuni, hivyo kutoa malipo ya awali ya asilimia 40 bila idhini ya bodi hiyo, jambo ambalo lilisababisha hasara kwa TPA ya dola za Kimarekani milioni 1.8 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 4.2. Mmari amedai ya kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na anaiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili.